Mambo vipi mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, ni tumie nafasi kuweza kukaribisha sana. Kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaanza kujiunga na channel yako hii pendwa kabisa ya Kemgongo TV, una nafasi kubwa kabisa kuweza tu kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini video yako, ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa ndani ya Kemgongo TV. Karibu sana ndani ya dokezo za kimichezo. Na leo hii ndani ya dokezo za kimichezo bwana, tunakwenda kuangazia mchakato mzima wa Simba Sports Club wa kumtafuta mrithi wa Dimitar Pantev, meneja huyu ambaye siku chache tu nyuma alitimuliwa kunako kikosi hicho cha wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo makocha wengi katika taarifa zinaeleza kwamba wamepeleka vyeti na CV zao katika kikosi hicho cha wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club. Kama ambavyo ulisikia pia, miongoni mwa kocha ambaye alikuwa anahitaji kuinoa Simba Sports Club ni kocha wa zamani wa Young Africans ambaye naye pia alitimuliwa. Hapa namzungumzia Romain Folz. Lakini taarifa ambazo tumezipata na hizi ni za ndani kabisa kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club, ambapo duru kutoka ndani ya Simba Sports Club zinaeleza kuwa kocha wa Singida Black Stars na kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Miguel Angel Gamondi amefikia makubaliano ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kuchukua mikoba ya meneja Dimitar Pantev aliyetimuliwa ndani ya kikosi hicho siku chache tu nyuma zilizopita, ambapo taarifa zinaeleza kwamba mambo yote kama yatakwenda sawa kwenye majadiliano ya kuweza kusitisha mkataba baina ya kocha Miguel Gamondi na klabu yake ambayo anaitumikia hivi sasa, nazungumzia Singida Black Stars, baada tu ya michuano ya AFCON kuweza kutamatika, basi Gamondi ataanza kazi yake rasmi ya kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba Miguel Gamondi yupo hivi sasa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michuano ya AFCON. Lakini pia Miguel Gamondi ni kocha ambaye alikuwa anahusishwa na Simba toka muda mrefu kabla Dimitar Pantev hajapata nafasi ya kuweza kutua ndani ya kikosi cha Simba. Miguel Gamondi alikuwa anahusishwa, lakini mara ya kwanza jitihada ziligonga mwamba kutokana na Singida Black Stars kuwa na umuhimu na kocha huyo na kuweza kumkataza kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini bado Simba ni kama hawajakata tamaa. Simba ni kama bado kuna kitu ambacho wanakitaka na wanaona kwamba Miguel Gamondi atakwenda kuongezea kitu kikubwa sana ndani ya kikosi chao, hivyo wameamua kurudi tena kwa mara nyingine. Awamu hii sasa, kwa asilimia jinsi ambavyo inaonekana, huenda Simba wakawa na asilimia kubwa zaidi ya kuweza kumpata tofauti na nyuma. Hii inakuja kulingana na fungu ambalo wameliweka mezani. Kwa nini wamemchagua Miguel Gamondi? Kwanza walichoangalia kwa Miguel Gamondi ni uzoefu wake na soka la Tanzania. Ni kocha ambaye analifahamu nje ndani soka la Tanzania. Uzoefu wake katika soka la Tanzania ni miongoni mwa kitu ambacho Simba wamekizingatia zaidi, bila kusahau pia uwezo wa kuwafahamu wachezaji mmoja mmoja, nao ni kitu ambacho Simba wamekizingatia zaidi. Miguel Gamondi, baadhi ya nyota wanaofundisha katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, hivyo ni rahisi kuweza kuwafahamu ambao wanacheza ndani ya klabu ya Simba, lakini pia wapo baadhi ya nyota ambao anawashuhudia katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wapo baadhi ambao wanakutana nao akiwa na timu yake Singida Black Stars. Hivyo moja kwa moja ni kitu ambacho pia mabosi hawa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameona kwamba hii inaweza ikawa ni option nzuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho mabosi hao wa Simba wamekizingatia zaidi kwa Miguel Gamondi ni kuhusiana na ishu nzima ya michuano ya kimataifa. Ndicho kitu kikubwa sana ambacho wamekizingatia, kwa sababu sasa hivi hawafanyi vizuri katika michuano ya kimataifa. Michezo miwili mfululizo wamepoteza ya makundi hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wanaona uwezo wa Miguel Gamondi alipokuwa na Young Africans, uzoefu wake alipokuwa na Young Africans ndicho kitu pekee ambacho wao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaona kinaweza kikawavusha na kikawapelekea kukaa katika eneo zuri zaidi, hususan katika michuano ya kimataifa, kitu ambacho mabosi hawa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweka moyo na wameweka nguvu na wameweka matumaini makubwa kabisa kwa Miguel Gamondi kuweza kutua ndani ya kikosi hicho cha wekundu hawa wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo kinachosubiriwa tu hivi sasa ni mazungumzo baina ya Singida Black Stars na Miguel Gamondi yakikamilika.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.